Hatimaye imekuwa faraja imewafikia na machozi yao yumkini yakafutwa siku chache tu zijazo, insha Allah, pale upasuaji wa watoto wake utakapofanyika kwa salama. Kwa kipindi cha takribani miaka miwili ameishi na watoto wake pacha aliowazaa wakiwa katika hali ya kuungana. Jitihada nyingi zilifanyika kuyanusuru maisha yao, na kwa uwezo wa Allah, alhamdulillah, hospitali ya Muhimbili ilifanikisha hilo. Lakini changamoto ilikuwa ni upasuaji wa kuwatenganisha. Serikali ya Saudi Arabia ikafanikisha safari ya mama mzazi wa watoto hao pacha walioungana, Bi Khadija Shaban, yeye pamoja na watoto wake na baadhi ya timu ya madaktari wa Muhimbili. Hivi ni nani asiyejua kuwa asiyeshukuru watu hata Mungu pia hatomshukuru? Kama ungalikuwa ni wewe mwenye watoto hawa, usingeacha kuishukuru mamlaka ya Saudi Arabia? Kama wewe usingaliweza, basi hata Bi Khadija Shabani naye hakuweza vile vile. Hatimaye shukrani zisizo kiasi wala basi akazitoa kwa mamlaka muda mfupi tu kabla ya kuruka ngani kuianza safari yake hii ya matumaini alipokuwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam.
Mimi cha kwanza napenda kuishukuru Hospitali ya Taifa Muhimbili. Nimefika mwaka 2021 mwezi wa 10. Nimekaa vizuri, wamenihudumia vizuri, matibabu yalienda vizuri. Napenda na kuishukuru katika Saudi Arabia kwa kunipa msaada ya kuweza kuwafuatilia wanangu pamoja na mimi kwenda kupata matibabu katika Saudi Arabia. Naishukuru sana, naiomba serikali iendelee kunisaidia, tukae pamoja na Saudi Arabia.
Daktari mbobezi wa upasuaji wa watoto katika hospitali ya Muhimbili, Dr. Zaituni Mohamed, ni miongoni mwa mashuhuda wa safari hiyo, naye akabainisha sababu kubwa ya watoto hao kupelekwa Saudia kufanyiwa upasuaji.
Hawa ni kati ya wale conjoined twins ambao ni complex na wanahitaji jopo la madaktari wa nyanja mbalimbali, yani kama madaktari warekebisha urembo ambao wanaitwa pediatric plastic surgeon, wanahitaji madaktari ambao waliobobea katika upasuaji wa kibofu cha mkojo, pediatric urologist, wanahitaji madaktari waliobobea ambao ni nephrologist. Kwa hiyo utaona timu inayohitajika ni kubwa sana, ambayo sisi kwetu katika hospitali yetu ya taifa hatuna timu kubwa ya kiasi hicho ya kusema tunaweza tukafanya upasuaji ambao ni complex.
Naye kaimu balozi wa Saudia nchini Tanzania, Fahdi Al-Harbi, amesema amefanikisha safari hiyo kutokana na maelekezo kutoka kwa mfalme wa Saudi Arabia Salman ibn Abdul Aziz pamoja na mwanamfalme Muhammad bin Salman ibn Abdul Aziz, ambapo ameongeza kuwa huo ni mwendelezo wa serikali ya mfalme wao kusaidia jamii katika nyanja mbalimbali.
إلى المملكة العربية السعودية لاستكمال علاجهما والنظر في حالة فصلهما.
Tumefanikisha safari hii kutokana na maelekezo kutoka kwa Mfalme wa Saudi Arabia Salman Abdulaziz pamoja na mwanamfalme Muhammad bin Suleiman. Huu ni mwendelezo wa jitihada za serikali ya Saudi Arabia kusaidia watu mbalimbali duniani.
Hata hivyo, rais wa taasisi ya Al-Hikma Sharifu Abdul Qadir Al-Ahdal, ambaye ni mmoja kati ya waliosindikiza wasafiri hao, amemshukuru Mfalme Salman bin Abdul Aziz pamoja na mwanamfalme Muhammad bin Salman kwa juhudi kubwa anayofanya ya kusaidia watu wa aina mbalimbali.
Nashukuru sana huduma wanatoa Mfalme Malik Salman na makamu wa sumu ahdihi Muhammad bin Salman, Mungu amhifadhi. Juhudi wanatoa kubwa sana kusaidia dunia na binadamu, na mmoja wao hii hapa amefika kwetu leo, umechukua watoto wetu ambaye mapacha ambaye umeshikana ili amfanyie operation kule Saudi. Tunashukuru kwa hivi, na vile vile tunashukuru Mheshimiwa Rais wa nchi Samia Suluhu Hassan na juhudi anafanya na wasaidizi wake. Tuomba Mungu amhifadhi Tanzania na rais wetu na Watanzania wote. Mungu atujalie khair na amani na baraka. Jazakumullah khair.
Mshukuru akufanyaye ihsan na mfanyie hisan akushukurie. Kwa pamoja tuishukuru sana mamlaka Saudi Arabia kwa jitihada kubwa wanazofanya, Lakini kubwa, tusisahau kuwaombea dua watoto hao, upasuaji wao ufanyike kwa salama na tukawapokee tena kwa furaha pale Julius Nyerere wakiwa wametengana, lakini ni utengano wa kimwili na wala si wa kinasaba. Insha Allah. Abdullahi Mashi, Kishki TV. Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.